Nadhani orodha wanazo pale.
Tuseme changamoto ya kwanza.
Wao ndio wanakuja kukiona kile kitu.
Nimeanza 2020.
Mimi hii dance.
Kuangalia pia upande wa pili katika sanaa.
Ituangalie sisi vijana.
Kama anapiga beat hivi.
Taasisi yetu ya Kukaye.
Kwa majina naitwa Doris Desderi, ila kwenye sanaa Tadidi. Nimezaliwa mwaka 2004. Kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, mtoto wa nne. Dansa nimeanza mwaka 2020. Kukae nimejiunga na mwaka 2000, mwaka jana 2023. Nimepata faida nyingi sana baada ya kuingia kwenye jengo la Kukaye. Maana kulikuwa kwenye kundi fulani hivi. Ile kundi ni mazoezi, mazoezi. Tunafanya mazoezi then kazi hazitokei mara kwa mara. Yaani unakuta unapoteza tu muda. Changamoto ni nyingi sana kama sisi watoto wa kike. Utashangaa tu unatembea au uko kwenye kazi zako, unaitwa na mwanaume anakuita, "Oh dada, tunaomba namba," si nini. Ukiwanyima tena unajisikia, oh, wala hawezi kuhudumia vizuri kazi, si kazi yao. Si nini, unajua ni maneno yanakuwa mengi mpaka unashinda mwenyewe. Kama unajijua kwa upande wa wadada ambao wapo nyumbani hawajishughulishi na dancing wala kazi yoyote, kwa ambao anajua ana kipaji anaweza akaja akajiunga na taasisi yetu ya Kukaye Moto Culture Center. Tunaweza tukampatia mafunzo mbalimbali, maana kuna kila aina ya mafunzo hapa unaweza ukapata mambo mengine yakaendelea. Lakini yule ambaye anajijua kwamba mimi siwezi kufanya kitu kinachoitwa dance, atafute vibarua vidogo vidogo afanye, ajiingizie pesa kuliko kukaa nyumbani tu. Naishauri serikali ituangalie sisi vijana katika mambo tunayofanya. Kwenye swala la mfano tunahitaji kibali, vibali, twende sehemu fulani, sisi tufanye vitu fulani. Tunaomba watuangalie, watuone kwamba tuna uhitaji na hicho kitu kwa uharaka. Neno la mwisho ni kwamba tudumishe umoja, amani na upendo. Wasitufanye wasitupindishe. Director cut. Du. Kwenye kuizungumzia Kukaye Moto, maana Kukaye Moto unaweza kuizungumzia mpaka asubuhi. Kukaye Moto ni kituo ambacho sasa niongeaje? Cha kuwashauri wadada ambao hawajishughulishi na dancing wala shughuli yoyote, watafute vishughuli vya kufanya, maana vibarua ni vingi. Na kama mtu ana kipaji anaona kwamba anaweza kuja kwenye